Alikiba ni mmoja wa wasanii wakubwa kwenye game na amekuwepo kwa muda mrefu. Wewe ni miongoni mwa watu ulibahatika kufanya naye kazi.
Kabisa.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa wasanii wa zamani kupeana kolabo? Maana kwa kipindi hiki ni shughuli kidogo.
Mi Ali ninamfahamu kabla hajakuwa maarufu, na Ali alikuwa ananipenda kwa vile nilivyokuwa na talent zamani, na yeye pia alikuwa bado hajawa mtu maarufu kwa jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Yes.
Dar es Salaam hii ilikuwa huwezi kusema kitu bila Spince. Kwa age yangu mimi miaka hiyo nilikuwa ni mtoto mtundu mwenye kipaji kikubwa. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nina chuo, nina vijana nawafundisha mziki, vijana wengi, na vijana wengi nimewatengeneza wengi sana.
Yes.
Kwa hiyo Ali alikuwa ananiona vile nilivyokuwa nafanya mambo yangu, harakati zangu. Watu walikuwa wanakuja nyumbani kushinda kufundishwa mziki na kucheza nyumbani kwetu Ilala, mtaa wa Arusha na Bukoba, Amana pale.
Yes.
Yani mita ile yote nilikuwa ni kipenzi cha watu, kwa sababu nimewalisha watu wengi fani. Walikuwa wajui mpaka wamejua, na wengine wamepanda mandege, na wengine wanafanya wanaishi maisha mazuri, na wengine pengine wamenipita dimi kipato leo hii. Kwa hiyo sasa Ali alikuwa ananiona kwenye mashindano ma freestyle haya, ma disco hayo, nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Kwa akatokea kunipenda, yeye ndo alinishawishi kwanza anishirikishe, na alinishirikisha wimbo wake wa Cinderella.
Yes.
Na tena ilitumia muda mrefu kumkubalia. Nilikuwa tunajua mimi nilikuwa nishazoea kukaa mtaani tu kuimba mtaani hivyo.
Yeah.
Wanasema underground king.
Yeah.
Zamani kwa kweli ile mood ile niliondokaga baada ya kushinda sana mashindano mengi, alafu nikaona kwamba mbona sifiki pale ninapotaka.
Yes. Utoboi.
Pengine mimi nilikuwa ni mzito tu mwenyewe, soul fighter. Kwa hiyo Ali alikuwa anapenda, ndo akanakuja nyumbani ananiambia tuimbe tuimbe tuimbe, lakini pia nilikuwa namkubali kwa sababu nilikuwa namsikia anavyoimba, sema ah bwana anaimba sana. Sasa kanajiuliza sasa kipindi kile na mimi nilikuwa ni ngumu sana hip hop kweli.
Yeah. Kuna Cinderella ulirapo.
Sisi yeah, na ile rap Cinderella mpaka leo nawasikiza wasanii wengi wanaifanya.
Yeah.
Sababu wafanya mimi vile ndo hao wakija kina Sheta, mpaka siku hizi nasikia kina Billnass. Wewe sisi Cinderella ile ndio imefanya marapa wengi leo wanafanya muziki.
And yeah. And by the way na hapo sawa.
So wewe nataka tumalizie ya Alikiba. Kwa wewe na Alikiba mmejuana muda mrefu sana mpaka kuanza kushirikisha kwenye albamu yake Cinderella, wewe ndo ukaja ukamshirikisha tu kwenye hii Ayaya.
Baada ya kuona mimi nimefanya kitu kwake na yeye pia watu wengi wakaniambia, na mimi pia nikaona lazima nitafanya naye kazi, na hali ya kufanya, hali ya kukataa kabisa. Hawezi, hajakataa kwa sababu tumefanya vitu vizuri mimi na yeye ambavyo imebaki memory kwenye maisha yake kwamba yani mguu wangu wa kwanza mchango wa Spince ulikuwepo katika maisha yangu.
Okay.
Sawa.
Mlishawahi maybe, sorry, ya mwisho. Mlishawahi maybe kuzungumza recently kwa mafanikio ambayo Alikiba yuko nayo, labda kuzungumza namna ambavyo anaweza akakupush tena kurudi kwenye game, na sasa hivi game imekuwa ya moto sana?
Mimi nili stop mziki kabisa tangu 2015 mwanzoni kwenda 16, 17, 18, 19. Mimi tu mwenyewe nimestop. Ali ni rafiki yangu, hawezi kukataa, lakini binadamu naye ana mipango yake. Kuna muda tushazungumza lakini hatukufika katika tamati. Kwa hiyo Ali ni mtu wangu, hawezi kukataa.
Yeah.
Yani hawezi kukataa kabisa. Mpaka hata sasa hivi nimfuate, ila sababu mimi ni mtu ambaye pia sina mapenzi sana kukaa nyuma ya watu. Sababu so Ali nao wengi sana.
Yes.
Yani so sina hobby ya kukaa nyuma ya watu.
Mimi nataka utuhadisie kidogo.